My name is Wendo Sahar, founder and executive director of Dandelion Africa. Today we donated 66 NASGs to 32 health facilities within Nakuru County. The greatest cause of maternal death in this county is postpartum hemorrhage, and NASG essentially can prevent those deaths, and that's the reason why this is very important, because as our governor says, one death is a death too many. I think health system strengthening is critical across board. It actually focuses on the transformational agenda of our country, because we have to strengthen systems the same way our president wants our community strengthened. Our job as non-state actors is to work hand in hand with the county governments to be able to ensure that no mother dies, no child dies, and our communities are healthy. So some of the services we offer, of course, as Waziri has said, is training community health promoters, which is something that the government is already doing. But strengthening health facilities ensures that when clients go to the facility, they're able to get dignified care, and there's nothing more important to us than that.
This is a tool that the nurse midwives use to prevent hemorrhage, to essentially exert a pressure. Even as the nurse is going about the rest of her business in the facility, then the mother, as she waits to be referred or as is being observed, has a sufficient capability to prevent hemorrhage. So we've also received that. All of our facilities which do have NASG, not all of them. It is not optimal. It is an equipment that we received from the national team, but they haven't been supplying it over time. So the fact that Dandelion has come in to bridge that gap is extremely useful.
Okay, in terms of utilization of NASG, we have a few of them in level 5 facilities, but the level 3 and 4, most of them don't have. It is a blessing in disguise, because we know it reverses shock. When you have a mother with shock, it is able to assist the woman to survive after bleeding.
My name is Sylvia Kimtai Otieno. I am a midwife based in Uasin Gishu County. And for these 5 days, we've been training nurses, clinical officers, and doctors. And the purpose of this training was just to address the 5 major causes of maternal death. The first one being postpartum hemorrhage, the second one being hypertensive disorders, then we have infections, then we have obstructed labor. So for the 5 days training, we were just trying to see whether the midwives can be able to diagnose those conditions early. Then of course they can be able to manage for those that can be managed at their facilities. And in the event that they can't be able to manage those clients at the lower level, they can be able to refer those clients at the higher level, but refer them quite on time so that we can be able to prevent those preventable maternal and perinatal mortalities.
I believe I hear some vigelegele and shangwe when they'll be receiving. So the first one.
Yeah. So as I told you earlier that competent enough, you can get in touch with your county mentor so that they can be able to assess you, and then they will give you.
So each facility will get this hard copy, but this is digitized. These guides and IC material. So this is how you apply NASG, the positioning, how you
wall, so that in the event you a client, or maybe you are not around, your team can be able to just go through the wall and manage that client. And then of course, yes, this is also something on a PPH. So if you can have this on the wall, it will be a good tool for everyone else to be reminded. We all agree that you don't need to cram, huh? So you can just have this on the wall and it can be able to guide you when you have an emergency.
Utapata hii. Finally it's here. Unajua vile imeandikwa mbele? Imeandikwa aje? Na nyuma?
Make sure kuna moja.
Ako safe. Let's load the patient. Let's load the patient.
Na hiyo ni kitu gani mnaweka? Yeah?
Kupunguza bleeding.
Hiyo. Na wakati alizaa hakufungagwa hiyo, sister. Panis. Panis.
So our IV fluids, can we continue to the second liter?
We are starting the second liter.
Our mother.
Unaweza nisaidia na simu, nipige simu kwa mzee?
Ndio hii simu.
Iko wapi?
Ndio hii simu.
So
Sasa nimwambie aje mzee?
Do we have our any lab results?
Nimwambie ako hai ama amekufa?
Yes.
So can we have a person?
Nimwambie aje, sister?
Okay, kwa majina ninaitwa Peter Tena, mimi ni patron wa Kenya Internally Displaced Persons Organization. Tumecheleweshwa mambo ya resettlement. Kuna mashamba ilinunuliwa na serikali ili waathiriwa wa 2007 and 8 wakuwe resettled. Kwa hivyo tunaomba rais wetu William Ruto, imefika wakati mzuri, wakati huu ambapo yeye mwenyewe ndiye anaweza ingilia kati ili kuweza kuwafungua ama kuweza kusaidia waathiriwa waweze kupata ule mgao wao wa resettlement kupitia kwa land allocations. Imekuwa ikiingiliwa kati na kuweza kukaliwa na baadhi ya wale ambao wako chini ya mamlaka ya kiti cha rais. Katika wakati kama huu wa season hii, watu wetu wamefadhaika kwa sababu ni wakati wa upanzi wa mahindi, upanzi wa mimea ambayo inanufaisha watu katika agriculture. Tunashangaa mvua inapotelea. Naona mvua inapotelea. Kwa hivyo wanakaa in Hollandas wale kwa sababu wanatumaini kuwa wangeweza wamebadilisha maisha yao. Kwa hivyo maisha yao yako katika ile hohehahe, maisha ya kutapatapa, kujaribu kutafuta vijibarua za kuweza kujimudu, za kutafuta maisha, lakini tayari ardhi iko.
Kwa majina ni Mchungaji Harrison Kariuki Mwangi, Nakuru County. Sasa tunaomba rais wetu, sababu yale mashamba ambayo yalinunuliwa na serikali ya rais ambaye ni hayati, ambaye ni Emilio Kibaki na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye ni alikuwa wakati huo Prime Minister. Hili jambo ndilo tunaangazia, sababu tunajua rais ameshikilia mamlaka yote, aweze kutusaidia ndio kilio kile chenye kiko katika taifa letu kiweze kupungua katika upande moja. Na unaona kuna watu ambao sasa wengine ambao waliweza kupata compensation yao, wale walichukua pesa na wakasign, Sasa wanaingilia kwamba wawe resettlement. Kuna watu hawajachukua chochote na wao walisema wanataka kuwa resettled sababu land iko. Wale wakaamua wachukue nini? Fedha, waende wakafanye vyao. Kwa hivyo sasa sisi jambo ambalo tunaomba rais wetu aangazie, juu hata sasa kuna watu wengi wanaona serikali ya Kenya Kwanza haijatimilisha ahadi zake kwa wananchi. Na alisema shida itaisha, hasra, umaskini utaisha, lakini sasa pia unaonekana shida inaendelea na mashamba yako. Rais wetu wakati huu kabla mvua hii haijashika moto sana ya msimu huu, uturiseto ufanye resettlement ya waathiriwa, ndio hata wale wanasema hakuna kazi unafanya waone kuna kazi umefanya nini, imefanyika, imetendeka. Wale wako kwa hizi ofisi za lands na zile zingine ambao wanajaribu kukanyagia hii resettlement, wewe mwenyewe uende uingilie kati, sababu sasa kila jambo lisipotendeka watu wanasema rais, kila jambo ambalo halitendeki wanasema rais, lakini kuna wale umechagua wafanye nini kazi. Sasa ingilia ndani kwa ofisi za lands na mambo ya resettlement uweze kuresettle, sababu neno lako tu ukisema najua hiyo ni final.
Unajua hao nao, unajua kazi ni kama venye wewe kuna mtu ukimwambia kitu anafanya, kuna mtu ukimwambia hataki.